Na hatua ya Rais William Ruto kuagiza kuvunjiliwa mbali kwa kitengo maalum katika idara ya upelelezi imepongezwa na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Mashirika hayo sasa yakiitaka serikali kubuni tume maalum ya kuchunguza visa hivyo. Gatete Njoroge anaarifu zaidi kuhusu kitendawili cha mauaji na hata watu waliopotea kwa njia tatanishi bila kupatikana.
Mto Yala eneo la Gem kaunti ya Siaya umegonga vichwa vya habari mara kadhaa mwaka huu. Kwa muda wa miezi 9, miili 39 imepatikana hapa ikiwa na majeraha na baadhi ikiwa ndani ya magunia. Ni visa vya mauaji ambavyo familia za waathiriwa zimedai kuwahusisha maafisa wa usalama na kuchangia kwa Rais William Ruto kuvunjilia mbali kitengo maalum cha upelelezi almaarufu SSU.
Mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. Usalama ilikuwa imezoroteka, watu wanapatikana kule kwa sijui River Yala.
Lakini kando na visa vya miili kupatikana Mto Yala, kuna mauaji ya marafiki wanne Frank Obegi, Moses Nyachae, Fred Obare na Elijah Omeka waliotoweka mwezi Juni na kupatikana wakiwa wameuawa Kijabe, Kiserian na Machakos siku chache baadaye. Wanne hao walidaiwa kujihusisha na ulaghai mitandaoni. Kisa kingine kilikuwa cha marafiki wanne waliodaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana Aprili mwaka jana mjini Kitengela kabla ya miili kupatikana. Ni masaibu yaliyopata watu wengine watano kaunti ya Nyeri waliotekwa nyara na watu wasiojulikana wasijulikane waliko licha ya kutekwa nyara mbele ya umati Juni mwaka jana. Kisa kingine kilikuwa ni cha kutekwa nyara kwa mfanyibiashara Mohamed Bashir eneo la Lavington Mei mwaka jana na ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa ndani ya mto kaunti ya Kirinyaga. Ni visa kama hivi ambavyo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanaungama na hatua ya Rais Ruto.
Kuna umuhimu wa serikali ikiongozwa na rais, kwa sababu yeye ndo alitoa agizo hilo, kuhakikisha yale maovu yaliyotendwa na kundi hilo yameweza kufuatiliwa na wale wahusika washikwe na kupelekwa mahakamani ili waweze kujibu kwa yale maovu waliyowafanyia Wakenya.
These are very grave allegations involving lives, and we think that we need a commission of inquiry, first of all, to understand what has been going on, why it has been going on.
Kulingana nao, watu 639 wanadaiwa kuuawa na polisi chini ya muda wa miaka 4.
You have to remember that Flying Squad was disbanded, and Flying Squad was also famous or infamous for certain things. And so that is why we are asking for concrete action on accountability, so that this does not become like the past where we do away with one to begin another one.
Ikiwa hapata kuwa na hatua mwafaka kuonesha kwamba wale wahusika watachukuliwa hatua, basi sisi tuko tayari. Tuko na mawakili tayari, tushaanza mazungumzo na wao na tutahakikisha kwamba tumeweza kufika mahakamani ili haki ipatikane.
Lakini kando na visa hivi ambavyo ni vya hivi punde, taifa bado linakabiliwa na jinamizi la watu mashuhuri waliotoweka na kupatikana wakiwa wameuawa chini ya muda wa miaka 10. Miongoni mwao ni aliyekuwa afisa wa teknolojia wa IEBC Chris Msando aliyeuawa mwaka 2017. Mfanyibiashara Jacob Juma aliyepatikana ameuawa ndani ya gari lake mwaka 2016. Meshack Yebei aliyekuwa mmoja wa mashahidi katika kesi za ICC aliyepatikana ameuawa mwaka 2015 na mwanahabari Bogonko Bosire ambaye alitoweka mwaka 2013 na hajawahi kupatikana. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.